رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Leo biidhnihi tabaraka wa taala tutaanza kusoma zile shurutul qasri ambazo jana tulikuwa tukizitaja, lakini kabla ya kusoma shurutul qasri tutazirejelea zile za jana ndio tuendelee mbele. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutu jam'i taqdim, sharti za jamii ya kutangulia swala. Arba'atun ni nne. Al-bada'u ni kuanza, bil ula, kwa swala ya kwanza. Wa niyatul jam'i, na nia ya kukusanya, fiha, ndani yake. Wal muwalatu, na kufuatanisha, bainahuma, kati ya mbili. Wa dawamu al-udhri, na kudumu udhuru. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutu jam'i ta'khir, sharti za jamii ya kuchelewesha swala, ithnani ni mbili. Niyatu ta'khiri, ni nia ya kuchelewesha, waqad baqiya, na hakika kumebakia, min waqti al-ula, kutokamana na wakati wa swala ya kwanza, ma
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutul qasri, sharti za kukusuru, sab'atun ni saba. An yakuna safaruhu, iwe safari yake, marhalataini, ni marhala mawili. Wa an yakuna, na iwe hiyo safari, mubahan, ni ya halali. Wal ilmu, na kujua, bijawazi alqasri, kufaa kukusuru. Wa niyatul qasri, na nia kukusuru, inda al-ihrami, wakati wa kuhirimia swala. Wa an takuna salatu, na iwe swala hiyo swala, wa an takuna salatu, na iwe hiyo swala, rubaiyatan, ni ya rakaa nne nne. Wa dawamu safari, na kudumu safari, ila tamamiha, mpaka kutimia hiyo swala. Wa alla yaktadia, na asifuate, bimutimmin, kwa mwenye kutimiza, fi juz'in, katika kifungu, min salatihi, kutokamana na swala yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutul qasri, sharti za kukusuru, sab'atun ni saba. An yakuna safaruhu, ni iwe safari yake, marhalataini, ni marhala mawili. Wa an yakuna, na iwe hiyo safari, mubahan, ni mubah, ni halali. Wal ilmu, na kujua, bijawazi alqasri, Kwa kufaa kukusuru. Wa niyatul qasri, na nia ya kukusuru, inda al-ihrami, wakati wa kuhirimia. Wa an takuna salatu, na iwe swala rubaiyatan, ni ya rakaa nne nne. Wa dawamu safari, na kudumu safari, ila tamamiha, mpaka kutimia hiyo swala. Wa alla yaktadia, na asifuate, bimutimmin, kwa mwenye kutimiza, fi juz'in, katika kifungu, min salatihi, kutokamana na swala yake. Someni hizo.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutul qasri, sharti za kusuru, sab'atun ni saba. An yakuna safaruhu, iwe safari yake, marhalataini, ni marhala mawili. Wa an yakuna, na iwe, mubahan, ni halali. Wal ilmu, na kujua, bijawazi qasri, kwa kufaa kusuru. Wa niyatul qasri, na nia ya kusuru, inda al-ihrami, wakati wa kuhirimia. Wa an takuna salatu, na iwe swala, rubaiyatan, ni rakaa nne nne. Wa dawamu safari, na kudumu safari, ila tamamiha, mpaka kutimia swala. Wa an la yaktadia, wala asifuate, bimutimmin, kwa mwenye kutimiza, fi juz'in, katika kifungu, min salatihi, kutokana na swala.
Someni tena.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutul qasri, sharti za kukusuru, sab'atun ni saba. An yakuna safaruhu, iwe safari yake, marhalataini, ni marhala mawili. Wa an yakuna, na iwe, mubahan, ni halali. Wal ilmu, na kujua, bijawazi qasri, kwa kufaa kusuru. Wa niyatul qasri, na nia ya kusuru, inda al-ihrami, wakati wa kuhirimia. Wa an takuna salatu, na iwe swala, rubaiyatan, ni rakaa nne nne. Wa dawamu safari, na kudumu safari, ila tamamiha, mpaka kutimia swala. Wa an la yaktadia, na wala asifuate, bimutimmin, kwa mwenye kutimiza, fi juz'in, katika kifungu, min salati, kutokana na swala yake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutul qasri, sharti za kukusuru, sab'atun, ni saba. Nini maana ya kukusuru? Kukusuru ni kuiswali swala ya rakaa nne ukaiswali rakaa ngapi? Mbili. Hii ndio maana ya kukusuru. Adhuhuri, alasri na ishai. Maana ya kukusuru ni ile swala uiswali rakaa mbili badala ya kuswali rakaa nne. Alfajiri na maghrib haziwezi, kwa sababu tayari alfajiri yenyewe ni rakaa mbili na maghrib tayari haifiki rakaa nne. Kwa hivyo zinazokusuriwa ni zile ambazo ni rubaiya, ni swala ambazo ni za rakaa ngapi ngapi? Nne nne, ndizo zinazokusuriwa. Lengo la mlango huu tunaosoma leo, tusoma yale masharti ambayo yatamruhusu mtu swala ya dhuhuri, alasiri, ishai badala ya kuiswali rakaa nne aiswali rakaa mbili. Na sharti zote ni 11. Sharti zote ni ngapi? Ni 11. Lakini katika safina tumewekewa sharti 7. Na tutasoma hizi 7 kama ninavyozungumza mara kwa mara, fiqh yarejeleana. Tutasoma hizi 7 na tukienda mbele katika vitabu vingine insha Allah, tukiona zimezidi tutaizungumza huko. Asema wa faslun shurutul qasri sab'atun. Ya kwanza, an yakuna safaruhu, iwe safari yake, marhalataini, ni marhala mawili. Sharti ya kwanza ni hii, hii safari iwe ni marhalataini. Nini maana marhalataini? Marhalataini ni lugha ya kizamani. Wanazuoni wa fiqhi walipoandika haya masala kizamani, waliandika kulingamana na mambo yaliyokuweko kule kwao, waliandika kulingamana na usafiri uliokuwa kwao, waliandika kulingamana na hali zilivyokuwa kwao. Kwa hivyo tukizungumza hali za kwao, kisha tutakuja kuangalia na hali za kwetu zilivyo. Zamani wakisema marhalataini, wamaanisha ni mwendo Wa siku mbili kwenda tu, hali ya kuwa una mnyama, kwa mfano ngamia, ambaye umembebesha mizigo. Yaitwa nini hiyo? Marhalatain. Zamani wakisema marhalataini wapendelea ni siku mbili. Kwa hivyo safari ambayo ni ya marhalataini ni safari ya mtu siku mbili na ngamia aliyembebesha mizigo, ngamia kama yule. Sasa mizigo ya kawaida amembebesha mizigo, wakisafiri siku mbili. Tufahamiana hizo itwa nini hizo? Marhalatain. Tumeelewa marhalataini zamani. Hizo siku mbili kuna kupumzika, tufahamiana. Na ujue tena wakipumzika ile mizigo mwaitoa kwenye juu ya ngamia naye pia apumzike. Hizo siku mbili kuna kuswali. Hizo siku mbili mtahitajia mukae wakati mwingine mule. Hizo siku mbili kuna kupumzika. Tufahamiana, zote zaingia kwenye hizo siku mbili. Yaani kwa mfano sisi tuelekea Voi na usafiri ni wa nini? Ni wa ngamia. Basi kuanzia hapa Mombasa mpaka Voi, tutapiga ni mfano, sivyo? Kwa sisemi kwamba ndivyo ilivyo. Kuanzia hapa Mombasa mpaka Voi ikiwa ni marhalataini, marhalataini yenyewe maanisha ni kuanzia hapa Voi, hapa mpaka Voi, kwanza tusafiri siku ngapi? Mbili. Siku mbili zenyewe tutapumzika, tutaswali, tutakula, tutafanya mambo ya kawaida yale kibinadamu. Mtu tumbo la mkata tutamsubiri akajisaidie. Zikikamilika siku mbili, hii yaitwa ndio nini? Marhalatain. Sasa nimewambia marhalataini, wakisema marhalataini tumezungumza lugha za kizamani, ni lugha ambazo kwamba wakati ule ilikuwa hakuna magari, hakuna ndege, si ndio hivyo? Kwa hivyo ni lazima tuyageuze haya maneno tuyazungumze kwa lugha yetu, kwa sababu leo hapa mpaka Voi, kwa wale wanaokujua Voi, takriban ni masaa mangapi? Takriban mahali masaa mawili, masaa mawili na nusu umefika Voi. Ni marhalataini hizo kwa lugha ya leo, ni marhalataini. Naam. Hapa mpaka Malindi ni mahali takriban masaa mawili na nusu. Tukirudi katika fiqhi ya zamani, marhalataini imefika, kwa sababu wao walikuwa wakitumia ngamia, hawakuwa na magari. Sisi wakati wetu tutumia magari. Kwa hivyo pale mahali ambapo zamani ilikuwa ni marhalataini, leo tuweze tukasema si marhalataini tena. Imefahamika maneno? Hapa na Nairobi kwa zamani ni marhalataini, si marhalataini? Marhalataini. Leo Mombasa Nairobi kwa ndege ni dakika 45, hata saa halifiki. Dakika 45. Si kama unaelewa maneno yangu. Kwa hivyo tukizungumza kwa sasa itabidi tuzungumze kwa kilomita. Tufahamiana, tuzungumze kwa kilomita, tuzungumze kwa mile, kwa sababu ndio kinachoangaliwa hivi sasa. Kwa sasa ni takriban kilomita 82. Kwa sasa takriban ni kilomita ngapi? 82. Yaani kilomita 82. Lao utasafiri na ngamia na upumzike, uswali, ule, tofahamiana, utachukua siku ngapi? Mbili. Hiyo ni kuenda tu, bado kama wataka kurudi tena siku ngapi? Ni siku mbili. Sio kama imefahamika hii. Kwa hivyo an yakuna safaruhu marhalataini. Tumeeleza marhalataini kwa zamani ilikuwa nini, na tumeeleza kwa sasa marhalataini itakuwa ni kipimo gani. Tumezungumza. Hii ndio sharti ya kwanza, an yakuna safaruhu marhalataini, iwe safari yake ni marhala mawili. Marhala mawili ni kuenda tu, siku mbili kuenda, hatuzungumzii siku mbili za kurudi sisi.
Tukichanganya kuenda na kurudi zitakuwa siku ngapi hizo? Siku 4. Sharti ya pili, wa an yakuna mubahan. Wa an yakuna mubahan, iwe safari ni ya halali. Manake ni safari ambayo yafaa kisheria. Safari ya kisheria ni kama safari gani? Ni safari ya kwenda kulipa deni. Hii ni lazima. Mtu yukudai na yuko Nairobi, yuko Malindi, kumfungia safari uenda kumlipa deni, utakusuru kwa sababu hiyo safari yako nini? Ni mubah, ni halali. Kuna safari nyingine ambazo nimesema safari ya kwenda kulipa deni ni nini? Ni wajibu haswa, kwa sababu kama nimesema mubah. Si ile ambayo kwamba ukiifanya upati, ukiifanya na usifanye hupati thawabu wala huteswi, si ndio hiyo? Naam. Sasa safari yako iwe ni mubah. Ikiwa ni wajibu safari yako ni aula zaidi. Kama hiyo safari ya kwenda kulipa deni ni aula zaidi. Tufahamiana, ni aula zaidi. Au safari yako ikiwa ni sunna, safari yako ikiwa ni ya sunna, pia na safari hiyo ni aula zaidi usafiri. Kama safari ya gani au ya sunna, kama safari ya kwenda kuunga familia, safari ya silatur rahim. Safari ya nini? Ya silatur rahim. Umeondoka hapa ndio Nairobi kumtembelea babako, kumtembelea ndugu yako, kumtembelea mjomba, shangazi, sasawa, khalati. Hiyo ni safari ambayo kwamba ni sunna na utakusuru. Sasawa. Kuna safari hii ambayo kwamba ni mubaha. Umesafiri uende Nairobi kwa ajili ya biashara. Tufahamiana, mimi nifanye biashara, lazima niende kule nikachukue mali nilete hapa ndio niuze. Safari ile pia itakuwa fanya nini? Waweza ukakusuru. Safari ambayo ni makruhu waweza ukakusuru. Safari ambayo ni ya makruhu waweza ukafanya nini? Waweza ukakusuru. Safari ambayo huwezi, kama tutakavyozungumza safari ya haram, lakini safari ambayo ni makruhu waweza ukakusuru. Safari makruhu ni kama safari gani? Ni kama kusafiri kwa ajili ya biashara ambayo haipendezi. Kwa mfano, biashara yangu mimi ni kuuza sanda. Biashara yangu ni ya kuuza nini? Sanda. Yaani mimi siwajua tena nikisema nauza sanda maana yake si mpaka mufe. Ngima kufa. Na biashara mimi. Tujale mimi na duka la kuuza sanda alafu anyie hamufi sasa. Hapa nitapata wapi? Kwa hivyo kila mmoja biashara yake huwa yuomba Mungu apate wateja. Na mimi ili nipate wateja ni mpaka niombe Mungu nyinyi mufe. Si ndio hivyo? Sasa hii ni biashara ambayo kwamba ingawaje ni halali, lakini wanazuoni wanasema ni makruhu. Tufahamiana mashekhe? Sasa ukiweka duka la kuuza sanda, uza na vitu vingine ili usiombe watu kufa, sawa? Ukiuza sanda, uza na vitu vingine, uza na nguo za kawaida. Yaani zile sanda ili zasindikiza zile nguo nyingine. Ukiuza sanda, uza na weka duka la vitabu. Ile vile vitabu ndio tegemeo lako. Ile sanda basi kwa bahati mbaya Israeli akichukua mtu, tufahamiana, usiwe duka lako ni la sanda tu, tukija watuonyesha sanda, kitambara cha Yemen ni hichi, India ni hichi, itakuwa ni taabu. Sasa wanasema kufunga safari kwenda kuchukua kwa mtu ambaye yuwafanya biashara ya kuuza sanda peke yake ni makruhu, lakini aweza akakusuru swala. Ni swala gani ambayo huwezi kukusuru? Ni ile swala ambayo kuanzia uianzishe lengo lako ni maasiya. Hiyo safari huwezi kukusuru swala ndani yake. Leo umetoka Mombasa uenda Nairobi, huna kinachokupeleka isipokuwa tu kuna wenzako mmeagana mwenda kulewa, mna pati kule, na hiyo pati ni kulewa tu, ni watu wamepombe, ni mambo ya ufuska, hufai kukusuru. Adhuhuri utaiswali 4, alasiri 4, magharibi 3, Isha, hufai kukusuru kwa sababu safari yako kuanzia ianzishwe lengo lake nini? Lengo lake ni maasia. Tufahamiana mashekhe? Na hapa kuna tofauti. Kuna tofauti safari iliyoanzishwa kwa ajili ya maasia na safari iliyoanzishwa kwa ajili ya halali, maasia yakatokea ndani yake. Kuna tofauti. Tumefahamiana? Umeondoka hapa uenda Malindi, lengo la kuanza safari yako ni kumwasi Mwenyezi Mungu, hufai kukusuru. Lakini umetoka hapa uenda Malindi, nia yako uenda kuchukua bidhaa uje uuze Mombasa. Tumefahamiana? Ulipofika Kilifi ukafanya maasiya. Ile safari ya kwanza itakuwa ni almaasiyatu bisafari. Hii safari ya pili itakuwa ni almaasiyatu fi safari. Nini tofauti? Tuna almaasiyatu bisafari na tuna almaasiyatu fi safari. Almaasiyatu bisafari ni ile ambayo kuanzia uianzishe lengo ilikuwa ni kumwasi Mwenyezi Mungu. Almaasiyatu fi safari, au wanazuoni wengine wasema ni almaasiyatu bisafari fi safari. Dhahiri, lengo lako si kumwasi Mwenyezi Mungu, lengo lako ni kufanya jambo zuri, lakini maasi yakakupitikia ndani ukafanya. Tofauti ya hizi mbili, safari mbili. Safari uliyoianzisha lengo ni maasiya, hufai kukusuru. Safari uliyoianzisha lengo si maasiya, maasiya akapatikana ndani, hiyo safari utafaa kufanya nini? Kukusuru. Sharti ya pili tumesema an yakuna safaruhu mubahan, si ndio? Tumesema safari ya nini? Ya halali. Safari ambayo hufai kukusuru swala ni ipi? Safari ya maasiya. Sharti ya tatu, walilmu bijawazi alqasri, kujua kufaa kukusuru. Walilmu, na kujua bijawazi alqasri, kwa kufaa kukusuru. Hiyo ndio sharti ya ngapi? Ya tatu. Kama hujui mambo ya jawazu alqasri, hufai kukusuru. Yaani wewe umeingia kwenye basi, umekimbia mpaka mukafika Tezo kwa mfano, mwana zenu Malindi, mukafika Tezo, jamaa wakashuka wenyewe, tangu hapo wao wenyewe wajua kwamba utakusuru. Leo hujui chochote, ukaona watu wameswali rakaa mbili, jamaa ai ufai, jamaa piga rakaa mbili, acha mimi piga rakaa zangu mbili. Ufai, kwa sababu sharti ya kukusuru ni alilmu bijawazi alqasri, ni ujue kwamba kule kukusuru yafaa. Lakini leo umeingia msikitini, tuko kwenye gari moja, hujui, tukafunga swala, twaswali, imamu atuswalisha, akapiga rakaa mbili, akapiga salamu, wewe utasimama umalize rakaa nne, kwa sababu hujui masala ya nini, ya kukusuru. Sio, imeeleweka maneno yangu? Sharti ya nne, waniyatul qasri inda al-ihrami, na nia ya kukusuru swala wakati wa kuhirimia. Nia ya kukusuru swala wakati wa kuhirimia. Jana nilizungumza haya maneno, niliwaambia kuna tofauti ya kukusanya swala na kukusuru. Kukusanya swala yani adhuhur na alasiri sio kwa wakati mmoja, jamaa takdim. Nia waweza ukatia mwanzo, waweza ukatia katikati, kabla hujapiga salamu. Hata kama umeketi tahiyatu pale atahiyatu haujapiga salamu, kisha ukakumbuka kwamba nataka ni swala na alasiri, uweza ukatia nia pale pale, kisha ukapiga salamu. Tumesema hivyo jana. Ama kukusuru swala ni lazima nia iwe kuanzia wakati wa hirimia swala. Ile wakati na wewe usalli fardhu salati dhuhuri ile, basi wakati ule utie nia kabisa kwamba mimi alasiri na ikusuru raka mbili. Ikiwa nia hukuitia wakati ule, itabidi usikusuru, itabidi ufanye jamii tu ya kawaida. Mmenifahamu? Nyinyi msafiri mwende zenu mahali, kisha ukafika mahali Ile kasri ukasahau kutia nia ukataka ihramu, ukakumbuka tayari usharukuu, si kwamba hufai kujumuisha, utajumuisha, lakini utajumuisha raka ngapi ngapi? Nne nne. Umeelewa? Lakini unaelewa vizuri nazungumza? Utaswali raka ngapi ngapi? Nne nne. Kwa sababu gani? Kwa sababu nia hukuitia wakati gani? Wakati wa ihram. Sharti ya tano, an takuna salatu, iwe swala rubaiyatan, ya raka nne nne. Tumezungumza hiyo kuanzia mwanzo. Sharti swala inakusuriwa ile iwe ni raka nne, sio magharibi swali raka mbili uache moja, sio alfajiri uswali moja uache moja. Ni raka nne nne tu. Tufahamiana, dhuhuri, alasri na isha. Sharti ya sita, wadawamu safari, na kudumu safari, ila tamamiha, mpaka kutimia hiyo swala. Hiyo swala unayokusuru hiyo safari yako idumu mpaka kutimia hiyo swala. Tufahamiana? Yaani wewe wakati wasafiri, kwa mfano wasafiri na nia yako ni ya kukusuru, ukafika mahali ukawa wewe ni mukim, ni mkazi wa mji, ile swala utaiswali kamili, hautoiswali kwa njia nini? Ya kukusuru. Dawamu safari ni kudumu safari, ila tamamiha, mpaka kutimia hiyo nini? Hiyo swala. Tufahamiana mashekhe? Sisi tuishi wapi? Tuko Mombasa, si ndio? Wewe umetoka Nairobi waja Mombasa, na Mombasa ni kwenu. Waja Mombasa ukafika hapa Voi saa 7 kwa mfano, ukaamua kukusuru swala hadhir, ukaingia Mombasa tujalie saa 10 kasorobo, na tayari alasiri ulikuwa ushaiswali, na Mombasa wewe ni mukim, ina maana safari yako imekatika na ile swala bado haijafanya nini? Haijatimia. Tumefahamiana, wakati wake haujafika, utaiswali rakaa 4 kama mukim, masala yako ya kukusuru yamekwisha. Hadhiri. Lakini tuendelea na safari, bado tuko tuendelea. Kasri itajuzu. Ya mwisho kabisa, wa alla yaktadia, asimfuate bimutimmin, mwenye kutimiza, fi juz'in, katika kifungu, min salatihi, kutokana na swala yake. Asimfuate mtu ambaye kwamba yuwatimiza. Nini mwenye kutimiza? Ikiwa wewe swali rakaa mbili, usimfuate anayeswali rakaa nne. Anayeswali rakaa nne aweza akakufuata wewe unayeswali rakaa ngapi? Mbili. Wewe hufai kumfuata yeye anaswali rakaa nne. Mimi na wewe tuko pamoja, lakini mimi ni musafir, mimi nitaka nikusuru, wewe ni muqim. Anayefaa kuwa imamu ni mimi. Ikiwa mpaka tuwe maimamu, anayefaa kuwa imamu nani? Ni mimi, kwa sababu mimi nikiswali rakaa mbili nikipiga salamu, wewe utasimama utimize rakaa mbili. Lakini si wewe muqim uswali rakaa nne kisha mimi nikiswali rakaa mbili nipige salamu, itakuwa nimekukhalifu katika jambo ambalo ni fahishatul mukhalafa. Tofahamiana, itakuwa haifai. Kwa hivyo yoyote anayeamua kukusuru swala ni lazima ile swala aikusuru na asimfuate mtu ambaye ni mutimun, afuate mtu ambaye ni nani? Ni yeye awe imamu au aswali peke yake au aswalishwe na mtu ambaye yeye pia yuwakusuru ile swala. Zimefahamika hizi? Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutul qasri, sharti za kukusuru, sab'atun ni saba. Kuna na iwe bijawazi alqasri, kwa kufaa kusuru, wa niyatul qasri, na nia kusuru, inda al-ihrami, wakati wa kuhirimia, wa an takuna wa an la yaqtadia, wala asifuate, bimutimmin, kwa mwenye
Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.